Ukiona sifuri manake hamna kitu chochote. Simba Sports Club jana wamepoteza mchezo mwingine dhidi ya Esperance na ni mchezo wa tatu katika hatua ya makundi. Simba ndio timu pekee kati ya timu 16 ambazo mpaka sasa hivi haina pointi yoyote. Mimi ni Yusufu Mpuma, niko na Lusama Lusama. Hii ni The Golden Boot. Tutakwenda kuangalia ni yapi yameikumba Simba mpaka sasa hivi kushindwa kupata alama. Lusama, Simba mpaka sasa hivi bado hajapata alama yoyote.
Naam.
Changamoto ni nini?
Waswahili wanasema ukishindwa kujipanga utajipanga kushindwa. Hii ndio tafsiri sahihi ya kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Simba. Tangu msimu unaanza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba hawajaonekana kuwa tayari. Kwa hiyo hicho wanachoendelea kukivuna,
Hapo tayari kivipi na kati wako kwenye mashindano?
hawako tayari kwa maana ya kwamba wanapokuwa wameenda kucheza hii michezo yao, the way wanavyocheza sio Simba ile ambayo tumeizoea kuiona ikicheza haya mashindano. Kuna namna ambavyo Simba huwa wanacheza haya mashindano, kuanzia viongozi, mashabiki na hata wachezaji. Lakini kuanzia viongozi, mashabiki ambao mara nyingi huwa wanakuwa influenced na matokeo, wenyewe ni kama wameisolate team, lakini wachezaji ile morali, commitment, kuvuja jasho uwanjani, ubunifu havionekani kwenye klabu ya Simba.
Turudi kuangalia mchezo wenyewe. Simba wamefanya maingizo mapya baadhi ya wachezaji. Jana tumeona wakiingia kipindi cha pili na wengine baadhi wakianza kama Nickson Kibabage. Tuangalie mpaka goli linavyopatikana. Simba unadhani changamoto bado iko wapi ukiangalia na kikosi jinsi kilivyo?
Kwangu mimi kwa the way ambavyo nilitazama Simba kwenye mchezo wa jana, shida kubwa ya Simba inabakia sehemu tatu. Namba 6 ambaye anaweza akaoperate kwa ukatili, ile dictatorship katikati ya uwanja.
Kagoma si yupo?
Kagoma ni mchezaji mzuri sana, lakini Kagoma kuna vitu ambavyo sidhani kama yuko sawa. Sidhani kama yuko sawa kwa sababu moja, Kagoma ninayemfahamu mimi sio Kagoma, yani yule Kagoma tunayemfahamu mimi na watu wengine.
Unamaanisha nini?
Niende direct, Kagoma wa msimu uliopita sio Kagoma huyu. Kagoma hajawa kwenye ule ubora ambao tunamfahamu nao. Inawezekana nje ya uwanja kuna vitu vinamsumbua, au inawezekana bado hajaipata ile fomu yake kwa sababu ni binadamu. Inawezekana alikuwa exhausted sana msimu uliopita na anaendelea kujitafuta. Kwa hiyo Simba imemkosa Kagoma wa msimu uliopita. Hicho ndio kitu pekee yake ambacho Simba anakikosa pale katikati ya uwanja, ambaye alikuwa anafika kwenye matukio kwa wakati, ana block, anafanya interception, anapiga. Unajua sometimes kiungo ambaye anacheza kiungo cha chini lazima uwe aggressive. Yaani kuna wakati mtu ana mpira akikona unaenda ajue hapa either mimi au mpira kuna kimoja kitapigwa. Kwa hiyo Kagoma bado hajarudi kwenye ule ukagoma wake tunaofahamu. Kwa hiyo ni namna fulani ambayo kama hajajipata Simba itaendelea kustruggle. Anapaswa kuamka na kurudi kwenye miguu yake.
Tuangalie upatikanaji wa goli. Imepigwa pasi zaidi ya mita 60. Ukiangalia pasi mpaka inavotua ni kama vile mabeki walikosa timing ya mpira, kwa sababu mpira umetoka mbali na mpira unadunda na unapita katikati ya Rushine De Reuck na Shomari Kapombe.
Rushine De Reuck alikuwa mbali. Yaani kwa ule mpira siwezi kuweka lawama yangu hata kwa sekunde moja kwa Rushine De Reuck, kwa sababu yeye alikuwa mbali na mpira ulikwenda kutua.
Tuangalie sasa ile timing yenyewe.
Ila Kapombe ndiye aliyekuwa sehemu sahihi zaidi kuweza kublock ule mpira. Mpira wa miguu ni mchezo wa number of ages. So the way ambavyo unazidi kucheza ndivyo ambavyo unazidi kupoteza energy na umri unakuwa unasogea.
Lakini Kapombe huyu wa zamani mbona AFCON amefanya vizuri?
Kapombe wa zamani, Kapombe wa misimu mitatu, nisikilize kwanza, hajafanya vizuri na ndio maana hakupata time ya kutosha kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo Kapombe wa misimu mitatu minne iliyopita, pale hupiti. Yaani kwanza sio hupiti, haufikii ule mpira kabla yake. But kadri muda unavyozidi kwenda, energy inapungua, creativity inapungua, ile sharpness inapungua, timing inashuka. Yaani kila kitu kinakuwa kinatoka kwenye nafasi yake. Mimi hata Kapombe naweza nisimlaumu sana kwa sababu mpira ni mchezo wa umri. Umesogea. Mimi lawama zangu na watu wanaweza wakaniona mimi kama kituko, lakini lawama zangu mimi nazipeleka kwa Duchu.
Kwa nini?
Duchu ndo alipaswa kucheza ile nafasi.
Kwa sababu Kapombe tayari anaonekana amechoka.
Si angepangwa, si yuko kwenye benchi?
Hadi anaaminiwa Kapombe, Duchu hajafika pale alipo Kapombe. Ingawa huyu Kapombe tunamwona amepotea, ameshuka, sijui na mengine yote tunaweza tukayazungumza, lakini Duchu hajafika pale, na ndio maana Kapombe anapewa jezi anacheza.
Lakini kwa nini Watanzania wengi wanamlaumu Shomari Kapombe? Nikirejea pia mechi ya Young Africans na Al Ahly, Mudathir Yahya basi alikuwa na kupokea lawama nyingi sana, lakini alitoka na kusema kwamba utalaumiwa, yani ukifanya kosa moja unalaumiwa sana, wanasahau ya nyuma yote. Shomari Kapombe kafanya makubwa sana Simba Sports Club.
No.
Lakini tukio la leo limeonekana mashabiki wengi sana wamekuwa wakimlaumu Shomari Kapombe. Kwa nini?
Sawa, mimi naweza nikawaelewa kwa nini wanalaumu. Ni kwa sababu Shomari Kapombe alifanya kosa. So people ambao wanahitaji kumlaumu Kapombe wana haki, kwa sababu Kapombe alikosea, lakini mimi nimeamua kujitofautisha na hao wanaomlaumu Kapombe. Yeye ni binadamu, anachoka, sio? Hata ukiangalia matukio yake ambayo amekuwa akiyafanya uwanjani, unaona kabisa huyu mtu kuna namna amechoka. Kwa analazimishwa kuendelea kucheza. Kwa sababu gani? Aliye nyuma yake ambaye ni backup yake, kuna utofauti mkubwa sana baina ya yeye na Duchu. That's why inalazimika Kapombe by any means aendelee kucheza. Well and good. Sikatai kabisa kwamba lile kosa ni la Kapombe kulaumiwa. But mimi nilipofikia kwa maana ya kumuona Shomari Kapombe toka nimeanza kumfahamu na kumuona, mimi kwa ile kosa sitamlaumu kwa sababu alipaswa kuwepo mtu mwingine ambaye atakuwa speed na atakuwa na accuracy kwenye matendo kuliko Shomari Kapombe. Labda mtu mwingine ambaye anaweza nikamlaumu ni viongozi, kwa sababu wanaona kabisa Kapombe anahitaji msaada, then wanaendelea kumwacha aendelee kucheza, kitu ambacho kitaendelea kuigharimu timu.
Tuangalie kwa upande wa wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo katika Simba Sports Club, tukianzia kwenye nafasi ya golikipa Clatous Chota Chama, Libasse Gueye pamoja na Nixon Kibabage. Kwa performance ya jana, unadhani wanakwenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba au ni vile tu wametofautisha majina yaliyokuwepo na wanaoingia?
Hofu yangu ni kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya kwanza, mchezo wa kwanza. Lakini kwa jana the way ambavyo nimewatazama wachezaji wapya, Chama sitaki kumzungumzia. Lakini Kibabage excellent. Gueye dakika chache alizopata za kipindi cha pili alideliver. Ukiangalia ndo mechi yake ya kwanza anachezea Simba. Anacheza dhidi ya Esperance de Tunis kwenye uwanja wa nyumbani wa Esperance. Kwenye time ambayo Simba imepoteana, timu nzima haifanyi vizuri, utegemea afanye kikubwa zaidi ya kile alichokifanya, lakini ile individual brilliance inaonekana pale Simba wamepata mtu completely, wamepata mtu mzuri ambaye kama timu itaendelea kuimarika, ana kitu kikubwa cha kufanya, ana kitu kikubwa sana cha kuisaidia Simba, na ile pale ni alarm kwa Elie Mpanzu. It's either Mpanzu atarudi kukaa nje kama Simba atapata winga mwingine, kwa sababu na taarifa kwamba kuna winga mwingine anaweza akatambulishwa. So akitambulishwa huyo winga, definitely Mpanzu anaweza akarudi kukaa bench.
Kwani Mpanzu performance yake ni mbovu au kiwango chake?
Mpanzu sio yule aliyekuja. Inawezekana na yeye kama binadamu ana mambo anayoyapitia. Au by any means kuna mambo tu atakuwa anayapitia kwa sababu hii si performance yake. Lakini kwenye nyakati ambayo timu ina struggle, hautegemei kuona mtu mchezaji akiwa mzuri, hata awe mzuri vipi na ata struggle tu. Hauwezi kufanya kila kitu peke yako, utahitaji msaada kutoka kwa wachezaji wenzako. Kwa hizi siku za karibuni Mpanzu sio yule ambaye watu tumemzoea. Mimi sitaki kuamini eti Mpanzu ni mchezaji mbovu. Mpanzu ni bonge moja la mchezaji na yule ndio X factor wa Simba so far, kwa sababu ana uwezo wa kuchukua watoto wachezaji watatu wanne akaenda na akatoa pasi inayoeleweka. Kwa hiyo kwenye big games kama ile ya jana ambayo unakutana na timu ambayo imefanya loading kwenye eneo la katikati mwa uwanja, inawanyima nyie spaces za kucheza, hautegemei kupata kitu kilicho bora kutoka kwa wachezaji ambao tayari wameshakuwa marked kwamba huyu ni mzuri, huyu ni mzuri, huyu ni mzuri. Na ukiangalia fiziki ya wale watu ilikuwa juu, ukiangalia endurance ilikuwa juu. Kwa hiyo watakuwa na vitu vingi sana vya kufanya ambavyo vitawafanya wao wa outshine Elie Mpanzu. Kwa kwangu mimi nahisi Elie Mpanzu bado hajapoteana. Ni issue tu ya Simba kuikirudi kwenye miguu yake, kila kitu kitakuwa vizuri kwa upande wake.
Tuangalie nafasi ya Simba, wamebakiwa na michezo mitatu, miwili nyumbani, mmoja ugenini dhidi ya Petro. Nafasi ya Simba iko wapi mpaka sasa hivi?
Simba walipopoteza mchezo dhidi ya
Stade Malien.
Petro Atletico.
Naam.
Simba walipopoteza tu ule mchezo.
Uwanja wa Taifa.
Pale ndo nilijua sio safari ya Simba imeishia. Kwa sababu mechi ya kwanza Simba ambayo imekuwa ikifanya vizuri na kuadvance kwenye hatua za mbele, kwenye hatua ya robo finali mpaka huko wanakoenda, ilikuwa inashinda mchezo wa kwanza nyumbani, na most of the time Simba walikuwa wanacheza mchezo wa kwanza, walikuwa wanachezea nyumbani na wanashinda.
Mechi ya kwanza. Ya robo finali.
Yaani hata ikitokea wameenda kuchezea away, watashinda au watatoa sare au watafungwa kwa tabu sana kwenye mchezo wa kwanza. Lakini ile Simba ilivyopoteza mchezo wa kwanza nyumbani, nilijua kabisa hii Simba haiendi popote. Na si kwa sababu ilikuwa na wachezaji wa kawaida au na wachezaji wabaya, ni kwa sababu ya kile kinachoendelea ndani ya Simba.
Tukiachana na mawazo yako kuhusiana na Simba kutokwenda popote, turudi sasa kuangazia nafasi ya Simba Sports Club kuvuka. Inawezekana kwa michezo iliyobaki, labda wakipata hizi pointi 9, kama watashinda michezo yote iliyobaki, wana uwezo wa kufuzu, au mpaka mtu timu gani nyingine iweze kudrop labda ili Simba waweze kupata nafasi?
Kuna sijui nisikumbuki nilisoma wapi, sikumbuki ni nani walisema, kuna statement moja inasema the true happiness is that come from within, kwamba furaha ya kweli ni ile inayotokea ndani mwako, yani itoke kwako wewe mwenyewe, yani sio mimi nikae hapa nategemea furaha yangu niipate kwako. Simba wanaanza kufikiria watu wapoteze, watu watoe sare, sijui vitu gani. Haiwezekani timu zote tatu zilizoko juu yako zifanye vibaya, haiwezekani. Ingekuwa timu zote tatu zilizoko juu wanaishinda Simba tofauti ya alama 2, 3, 1, ningeungana na baadhi ya watu wanaoamini Simba bado ina nafasi. Lakini kwa hapa tulipo, Esperance de Tunis wana pointi 5. Leo wanacheza Stade Malien na Petro Atletico.
Na Petro, naam.
Yeyote yule atakayeshinda anaenda kuwa na alama 7. Alama ambazo Simba atahitaji kushinda michezo yote iliyobakia aweze kuzivuka. Kitu ambacho nakiona ni nafasi yake ni ndogo sana, kwa sababu by any means Simba wanaweza wakashinda mechi mbili za hapa, kwa sababu timu yao kwa the way ambavyo nimeiona jana imeimarika. It's just issue kusoti baadhi ya issues ambazo zinahusiana na mambo ya nje ya uwanja, then timu inaweza ikacheza vizuri na ikapata matokeo kwenye hii michezo miwili ya nyumbani. The issue is utaenda kumfunga Petro Atletico ambaye yeye mwenyewe anatafuta alama ili aweze kuadvance. Kwenye mpira wa miguu inawezekana, lakini mimi sikuiweka kwenye akili yangu kwa sababu mimi sio muumini wa kituki. No, hicho kitu mimi huwa siamini. So kwangu mimi season ya Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ilimalizika toka mchezo wa kwanza.
Simba Sports Club, mashindano ya CAF Champions League kwa michezo mitatu iliyobakia, mnaweza mkaitumia kama sehemu ya mazoezi ya kurekebisha timu yenu. Hii ni The Golden Boot, mimi ni Yusufu Mpuma, niko na Hamisi Lusamu hapa.